Miradi ya maendeleo na kuweza kuongea na Wanakatavi kwa ufupi wake. Kwanza naomba niwaletee salamu za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Anawasalimia sana watu wa Mpanda. Na yeye daima anasema kamwe hatowaangusha. Lakini kubwa zaidi niwapongeze sana watu wa manispaa ya Mpanda kwa kuwa na barabara bora na barabara nzuri sana sana sana. Na mimi niwashukuru sana wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA leo kunialika kwa ajili ya kuja kufungua barabara hii ya hapa manispaa ya Mpanda. Ndugu zangu, naomba niwaambie Katavi imebadilika sana. Na hii ndugu zangu ni mapenzi makubwa ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Barabara hizi mtandao wa kilomita 7, mifereji ya kilomita 4, uwekaji wa taa za barabarani, stop ile stendi ya kisasa ya Mizengo Pinda. Kama sio mapenzi yake kwenu nyinyi watu wa Mpanda, kwenu nyinyi watu wa Katavi, barabara hizi angezihamishia Chato. Tuseme ukweli, barabara hizi zinajengwa katika manispaa ya Mpanda. Hongereni sana watu wa Mpanda. Ndugu zangu, haya ni mapenzi makubwa ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Leo hii Mpanda inafanana na manispaa zingine sasa. Mpanda zamani hapa watumishi wakiletwa Mpanda, wengine wanakuja kwa kulia, na mwingine akifika hapa mizigo yake ameshaacha huko, anageuza anaondoka. Leo hii mtu akifika Mpanda hatamani tena kuhama Mpanda. Mpanda imebadilika. Barabara hizi zitapokamilika kufungwa taa, wengine watafanya mazoezi katika barabara hizi usiku, wengine watafanya biashara barabara katika barabara hizi usiku, na wengine watatamani kutembea barabara hizi usiku, inakuwa kama ni sehemu ya utalii. Hongereni sana watu wa Mpanda. Alifanya maamuzi magumu kutoa kwanza zaidi ya shilingi bilioni 840 ambayo ilikuwa dola za Kimarekani zaidi ya shilingi milioni 343. Alipeleka katika miji minane, tuleta miji mikakati. Alipeleka Ujiji, alipeleka Mwanza, alipeleka Arusha, akapeleka Dodoma, akapeleka Mtwara Mikindani, maeneo karibuni 7. Miji hiyo leo hii ukienda inatakata. Ukienda jiji la Arusha la leo sio jiji la Arusha la mwaka 2015. Maeneo haya yote leo hii yamebadilika, ambao katika eneo hilo na Katavi mmo katika manispaa ya Mpanda. Kazi hiyo katika hizo dola za Kimarekani milioni 255 zimeingia Mpanda, zimeenda Tabora, zimeenda Sumbawanga, zimeenda Lindi, zimeenda Korogwe, zimeenda Moshi, zimeenda Iringa, zimeenda Songea, kote kwenye manispaa na halmashauri ya mji. Mheshimiwa Rais amenielekeza kwenda kuhakikisha barabara zitatengenezwa za kiwango cha hali ya juu. Leo hii ndio maana ukienda pale Tabora mjini, angalia mtandao wa barabara za lami. Jana nilikuwa Sumbawanga pale, kilomita 11.8 pale Sumbawanga. Sumbawanga leo hii imebadilika kabisa, yote inawaka inang'aa. Lakini kokote unakopita, Dr. John Pombe Magufuli ameelekeza fedha kubadilisha miundombinu hiyo. Naunganishwa na wenzenu wa Tabora. Ukipita hapo kuna kandarasi mbalimbali zinaendelea kujenga barabara hiyo. Barabara kazi, Mheshimiwa Rais ametoa fedha. Nakumbuka mwaka 2016 wakati nakuja Mpanda hapa nilipata shida sana kutoka Tabora kuja hapa Mpanda. Leo hii pita hapa hii barabara, angalia wakandarasi waliokuwa site wanajenga hiyo barabara. Lakini kazi hiyo sio barabara hii peke yake. Hata ukienda Nyakanazi, unapokuja huku Kigoma, kuja mpaka Kasulu, utakuta tayari mkataba umesainiwa na kandarasi inaendelea. Lakini angalia Mheshimiwa Rais alivyoelekeza miradi ya maji katika maeneo mbalimbali. Tulifika jiji la Arusha hapa katikati. Arusha ilikuwa na shida ya maji. Leo hii wanakamilisha mradi ambao Arusha maji yanakuwa ni mengi kuliko ni mahitaji yao. Mradi wa zaidi ya shilingi bilioni 520, mradi wa maji. Ndugu zangu Wanyamwezi hapa, watani wangu hapa, Wa Tabora. Mheshimiwa Rais ametoa fedha zaidi ya shilingi bilioni 540. Mradi wa maji unakuja mpaka Tabora hapa Sikonge. Yote ni mapenzi ya Mheshimiwa Rais.